Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri wetu, spika wetu, viongozi wa dini ya Waislamu, dada na ndugu Waislamu, salamu alaikum. Asante sana. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya mzee mwenye boma hii, kwa sababu kila boma iko na mzee ya nyumba kumi. Mimi ndio mzee ya nyumba kumi ya area hii. Nimwambia karibuni, karibuni hapa katika ikulu ya rais, mjisikie mko nyumbani and you are most welcome. Secondly, Your Excellency, mimi sikupata nafasi ya kufika hapa mwaka jana, ulikuwa umenituma kazi nje, lakini ile mwaka ingine tulikuwa pamoja na hawa Waislamu pale Karen, na kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli, nikawaambia ukweli siku hiyo. Wengine wakaniamini, wengine hawakuniamini. Nikamwambia hawa ukweli ni kwamba Daktari William Samoei Ruto ndio atapita, ndio atachaguliwa, ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wa leo mmekaa hapa ikulu ya rais akiwa ameketi hapa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mkinikubalia kila mwaka nikuwe nikimwambia ukweli. Ya pili, rais, ni kuambia hawa dada zetu na ndugu zetu kuwapongeza for their sacrifice and for their consistency in their faith. And as we are just about to mark the end of Ramadhani, tunawatakia mema tukiendelea katika sherehe za Idi. Mimi tu niseme hao Waislamu, most of them, especially wale wako hapa Nairobi and other major towns, are business people. Na huyu rais wetu aliingia serikali kukiwa na matatizo mengi, lakini baada ya mwaka moja unusu, kwa bidii, hard work, commitment, focus, uchumi wa Kenya umeanza kuonesha dalili nzuri ya kuelekea mbele as we speak. Mnajua pale miezi 2 iliyopita dola ilikuwa 166, sasa imeteremka, ndio hiyo inaelekea huko chini na itaendelea kuteremka. Kwa hivyo muendelee na biashara. Ya pili ni kwamba rais wetu katika mikakati ya serikali amepanga mambo ya usalama. Nyinyi hamwezi fanya biashara kama hakuna usalama katika Kenya.